NBC Championship League. Championship League Highlights.
Ite dabi ya kanda ya Ziwa ikiwa inakutanisha timu mbili kutoka katika kanda ya Ziwa. Wako hapa wenyeji Pamba Jiji Football Club, lakini pia wamesafiri kutoka Shinyanga umbali wa karibu masaa kama 4 tu hivi. Wame ya kanda ya Ziwa. Timu zote mbili tayari zimeshafika katika pitch. Huu ni wasaa wa kusabahiana na wote hawa wanasalimiana kwa maana ya wenyeji Pamba Jiji na Stand United. Wakati huo pia mwamuzi ama waamuzi ama jopo la waamuzi wa mchezo nao pia wakiwa sehemu ya wachezaji ambao wanasabahiana hapa. Mechi imeanza kufana kweli kweli, ikiwa na bashasha kwa wachezaji wote. Isa Ali Ngoa, huyu hapo ni Mudathiri Abdullah, naye pia yupo Mudathiri Abdullah Saidi, top scorer wa kikosi cha Pamba Jiji akiwa na mabao 4. Hawa hapa ni waamuzi wa mchezo wa hii leo, watakuwa wakiongozwa na mwamuzi wa kati Bakari Telema kutoka Pwani. Na Kipyenga kimeashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana kanda ya Ziwa, karibu sana katika dabi ya Walasato na Sangara. Karibu sana katika mechi ya kibabe kabisa ya NBC Championship League, mechi ambayo inakwenda kuwakutanisha timu zote mbili ngumu kweli kweli. Hapa ni Pamba Jiji dhidi ya Stand United. Uwanja ni Nyamagana, tuko live kupitia ST Bongo. Unatutazama hivi sasa popote pale ulipo, unatufuatilia kwa uzuri kabisa, lakini katika mitandao yetu ya kijamii nako elekeza kitu hivi. Hasa Charles Mwasapili bila shaka ndiye atakayekuwa akiucheza mpira huu. Acha tuone anavyoelekeza, ni kama anataka kuinyonga mwenyewe ndani. Peter Samson Mwalianzi, Issa Ngoa ameupeleka mpira nje. Mguso wa mwisho umetoka kwake Issa Ngoa, yeye ndiye ambaye ameupeleka mpira nje. Tobesia alikoweka ni pabaya sana, na ukimbilia kwa kasi. Arafani na mpira Kenan Kasea, mzee wa kulizua huyo, alikuwa ameshalizua, weka cross, lakini haikwenda vile ambavyo pengine hata yeye mwenyewe alitarajia. Mchezo bado umekuwa na twist and turns, kwa maana ya kila timu imekuwa ikishambulia kwenye kati, hakuna ambaye anaonekana mbabe. Stand United wamebadilika sana tofauti na ambavyo wamecheza katika michezo iliyopita. Alikuwa na mapungufu makubwa sana kwenye eneo la mwisho la kuzuia, eneo ambalo hii leo amefanya mabadiliko. Jeremia Mayombwa Musa ameanza pamoja na Ruben Alois Jacob akicheza na Andrew William pamoja na Mbaruku Mikelo, wakati Saidi Haji akiwekwa eneo la katikati. Wachezaji ambao mara nyingi wamezoeleka kuwa wanacheza kwenye eneo la kuzuia, hii leo wako mbao. Yuko Bonifasi Shabani, yuko pia Yunus Dadi ameniwa katika mpira huo. Mwalianzi amesogezewa tena, Peter Samson Mwalianzi amekwenda nje. Peter Samson Mwalianzi aliupiga mpira ule, lakini ameikosa target vizuri, mpira umekwenda nje. Huyo hapo tamuona kwa uzuri Peter Samson Mwalianzi, jezi namba 22, piga mpira ule lakini ameikosa target. Miongoni mwa timu ambazo zina rekodi nzuri wakiwa wanacheza nyumbani na hawajapoteza mchezo wowote, basi ni pamoja na Pamba msimu huu. Wao ni unbeaten katika michezo 8 ambayo wamecheza, ni unbeaten, hawajapoteza mchezo wowote. Rusha sasa, cheza katika nafasi nzuri. Oh, Hassan Charles Mwasapili. Hii alikuwa ni yeye tu na mlinda lango Hassan Charles Mwasapili, akitoka katika upande wa kushoto na kusogea eneo la katikati ya uwanja. Charles Mwasapili, nafasi nzuri sana hii amepoteza. Ukiwa na mabeki wa namna hii inakuwa faida sana kwako. Wanaongezeka pia kwenye eneo la kushambulia. Yaani una mlinzi lakini anaongezeka kwenye eneo la kushambulia. Haya, amepita kwa uzuri sasa Washa. Washa Charles. Washa! Oh! Oh! Amekwenda nje. Alikuwa shuti la hatari sana. Alikuwa shuti la madhara hivyo. Amekwenda mbele.
Anajaribu kumpoza Baruku Mikelo akiwa anampoza Mudathiri Abdullah Saidi, ni kama hajaridhika hivi, alikuwa na ghadhabu kweli kweli. Miongoni mwa wachezaji ambao anacheza pia ni mshambuliaji ambaye anatumia nguvu kweli kweli pia. Huwa mara nyingi anapokuwa uwanjani lazima aonyeshe uwepo wake. Haya, katika nafasi nzuri Chanongo weka mpira wake. Oh! Mudathiri Saidi Abdullah ameutumbukiza mpira katika wavu. Bao lake la tano hili. Amewanyanyua wana Mwanza, amewanyanyua watoto wa Rock City. Issa Ngoa amekwenda kumwambia kazi nzuri baba. Lile shuti umelitoa wapi lile? Bila shaka ni kama alikuwa anamuuliza hivi, mashuti umetoa wapi wewe? Ametumbukiza katika wavu, anasema ile nimekutana nayo tu nimeiweka vile vile. Mpira umetumbukia katika wavu, kazi nzuri. Lakini bado kuna purukushani katika eneo la ulinzi katika kisanduku cha Stand United. Ni kama hapajakaa sawa sawa hivi. Roland Narcis Msonjo ni kama bado hajaridhika jambo. Wakati huo Stand United wanalalamikia kwamba Swedi Harun alikuwa amecha ucheza mpira tayari, lakini Mudathiri akaenda kucheza katika mikono yake. Mwamuzi yeye alikuwa karibu sana, ameona kile ambacho kimetokea na amewapa nafasi Stand United, amewapa nafasi na kuashiria kuwa ni bao kwa Pamba Jiji. Hizi ni show za kibabe za NBC Championship League. Haya, Msonjo Roland lisha pasi katika njia ile. Hassan Charles Mwasapili weka cross ndani, amekwenda kuweka mpira mwenyewe wavuni. Ilikuwa ngumu kwa wao kupata bao, wameamua kutumbukiza mwenyewe Jeremiah Mayomba Musa. Wote wamekwenda kumpa pongezi Hassan Charles Mwasapili. Cross ilikuwa ni kama imekaa katikati hivi, katikati ya goli na mlinda lango ameamua isiwe tabu. Jeremiah Mayomba Musa ameamua kwenda kukwamisha mwenyewe katika wavu. Hawaelewi. Huyu hapa ni Abdullah Sab, bila shaka hajamuelewa elewa kile ambacho amekifanya Jeremiah Mayomba Musa. Likuwa ndo kwanza wameanza tu, dakika ikiwa ni ya kwanza tangu mwamuzi kupuliza kipyenga. Dakika ya kwanza kipindi cha pili ikawekwa pasi katika njia, wamecheza wenyewe Pamba Jiji hawakugusa hata mara moja Stand United. Pasi ikawekwa katika njia, amekwenda kucheza vizuri Hassan Charles Mwasapili. Cross ile ametumbukiza Jeremiah. Ni kama wameanza kuchanganyikiwa hivi, hawaelewi mambo, jichanganya wenyewe, kuwa nyuma kwa mabao mawili mpaka sasa. Hata hivyo bado wameendelea kuwa na makosa mengi kwenye eneo la ulinzi, licha ya kwamba wameingiza idadi kubwa ya wachezaji. Boniface Shaban ongezeka mbele, weka mpira ule, lakini amezuiwa, umekwenda nje, ni goal, utakuwa ni kona. Umechezwa ndani katika nafasi nzuri, cheza, amekwamisha katika wavu Lucas Sendama. Makosa ya mlinda lango Wando, makosa ya mlinda lango Wandwi Jackson William yamewapa faida Stand United. Bao la kwanza akiandika Lucas Sendama. Alikutana na mpira kwa uzuri kabisa na mguu wake wa kushoto, alichokifanya ni kuuelekeza tu mpira umezama katika wavu. Haya, ubao sasa umebadilika, Stand nao wakiandika bao lao. Pamba Jiji 2, Stand United 1. Ulikuwa ni mpira wa kona ule, akatoka mlinda lango Wandwi Jackson William anakucheza vibaya, kutumbukiza mpira kwenye nyavu vizuri kabisa Lucas Sendama akiwa ametulia kwa utulivu tu. Atambulishwa mchezoni sasa mchezaji mwingine kwa upande wa Stand United, Pasco Peter. Naingia Pasco Peter. Lucas Sendama kama amekwenda nje hivi.
Pasco Peter kuingia tu ameugusa mpira. Roland Msonjo ameondosha. Suma Mtambo amekwenda kusafisha tena. Haya, Suma yuko na boli alikouweka Mashaka alikuwa ni kama hajakaa vizuri. Wekwa juu juu mpira ule kwa nje, utakuwa wa kurusha. Control mpira kwake Ismail Ali. Suma Mtambo amemwacha mtu vizuri, dokoa tena mpira, bado tena ameuchukua vizuri. Haya, Mashaka ameupita nao. Hassan Charles Mwasapili yuko na mpira, ameweka chini, mwamuzi anasema nini? Penalty. Mkono umeashiria katika kidunguri kidogo sana kiko ndani ya kisanduku. Yalikuwa ni makosa ya kiulinzi, bado yanaendelea na bado anaendelea nayo Stand United, makosa ya kiulinzi. Mwamuzi anaonyesha kidole chake katika kidunguri kidogo mno katika kisanduku, akiashiria kuwa ni penalty. Alipita na mpira vizuri sana Hassan Charles Mwasapili, akichukua mpira katika miguu ya Mashaka, wenyewe anamuita Yusuf Amin Saddam. Ayopita nayo akafanyiwa madhambi akiwa katika kisanduku, na mara zote madhambi yanapofanyika katika kisanduku basi faida huwa ni mkwaju wa penalty. Acha tuone atafanya nini Chanongo, lakini pia atafanya nini Swedi Harun. Haya, kipenga kimesha ruhusu, ni Harun Chanongo yeye dhidi ya Swedi Harun. Chanongo ni kama hataki kuachwa mbali na Mudathiri Abdullah Said. Ameweka bao lake la tano na yeye hili ni bao lake la tano msimu huu. Harun Athumani Chanongo amewaadhibu waajiri wake wa zamani, anawaambia ni mimi yule yule mliyenichukua miaka hiyo, ninawaadhibu hapa nikiwa Nyamagana. Anawaadhibu waajiri wake wa zamani, lakini sasa akiwa anaitumikia Pamba Jiji. Harun Athumani Chanongo, bao la tatu hili kwa Pamba hii leo, lakini kwa bao lake la tano la msimu na ni bao lake la kwanza kwa siku ya leo, wakati Pamba Jiji wanaongoza mabao matatu, Stand United wao wana moja. Mambo bado yanaendelea katika uwanja wa Nyamagana. Sawandwi katikati ya uwanja, cheza Asab, menyang'anywa mpira. Haya, anaondoka sasa Chibada. Chibada ameamua kuitupa ndefu sana upande wa pili kwake Wolfman. Haya, makosa sasa, boli liko kwake Wolfman. Mashaka Junior amepiga kizizu na kimekubali. Ana vitu vitu huyo, wenyewe wanamuita Wonder Kid kutoka Rock City. Hassan Charles Mwasapili amelazimisha ndani, imefika kwake Suma Mtambo, anao mpira Suma. Suma sasa anazunguka, imekuwa ngumu kuendelea zaidi. Yuko na mpira, cheza kwa uzuri Wolfman ameweka sasa Anise Levocatus, chezo Lazaro Joseph Mligwa mwite Bastian alikutana na setup nzuri ya Anise Levocatus, bonge moja la bao la kideoni, mpira umezama katika wavu kwa umekaa ile pale, mimi nimeiona, wewe umeiona. Ameiweka kwa uzuri kweli kweli, anakwenda kupiga salute, picha ya kumbukumbu akiwa anaipata. Moja kati ya viungo bora sana katika eneo la ulinzi, alikwenda kufanya kazi nyingine ya ziada na amefanikiwa kufanya kazi ile. Bao zuri mno, bao la nne akifunga Lazaro Joseph Mligwa. Ilikuwa setup nzuri, Suma Mtambo akiupata mpira akauweka katika njia, lakini Wolfman alikoidokoa ikamkuta Levocatus, anaiweka na kuiseti vizuri kabisa. Lazaro Joseph Mligwa alikopawekwa ni pabaya mno. Swedi Harun alibaki anapepea tu, mpira umempalia umezama katika wavu. Bao la nne, Stendi wamebugizwa bao la nne wakati wao wana bao moja tu. Weka upande wa pili, Aniseta amechelewa mpira, anautazama tu ule umekwenda nje. Anicet Levocatus, nyota wa zamani wa Biashara United. Haya, na ukimbilia sasa mpira ule upo katika nafasi nzuri, wanafanya nini Stendi? Chibada, Tomesia mwacha mtu vizuri, anao mpira sasa, anaondoka, piga pasi katika njia ile. Ismail Ali Suma Mtambo, he, anazunguka tu kama yuko peke yake. Bastian Ba Cheza na Suma Mtambo, anachukua tu, ana mbwembwe mbwembwe kweli kweli. Guu lake la kushoto mtaalam sana, anaujua mpira mpaka anakera. Mehamisha sasa, piga mpira mrefu ule. Umefika kwa uzuri kwake Kipemba Salum Ali. Salum Kipemba amechelewa kucheza mpira ule vizuri, hata hivyo umepelekwa nje, ni corner kick. Umeipata Biashara, umeipata Pamba Jiji. Acha tuone katika mpira huu watanufaika nao kwa kiasi gani. Ni mpira wa kona ambaye anakwenda kucheza ni Omar Rashid Chibada, lakini pia amesogea Suma Mtambo. Ismail Ali ameanza haraka haraka sasa. Ismail Ali ameudokoa kidogo tu. Suma Mtambo, Suma Mtambo weka, lakini umekwenda katika mikono ya Swedi Harun. Naondoka tena, ameodokoa vizuri kabisa, naondoka nao sasa Dickson Bekmazi. Dickson yuko na mpira, weka, piga pasi tena katika njia sasa. Haya, wanafanya jambo Stand United, bila shaka wanataka kuweka shambulizi la kushtukiza, weka mpira ule, lakini umekuwa mrefu sana kwake Suleiman Richard, toka nje. Wameanza tena, naita Roland Msonjo, Hassan Charles Mwasapili, cheza na Mashaka Kipemba, lakini tayari ni offside. Ni kama wamebadilishana hivi nafasi. Kipemba ameenda zake kwenye wing, wakati Mashaka akaamua gani ukipata ushindi mnono wa mabao 4-1.
Ya, zilikuwa dakika 90 ni nzuri, na ukiangalia mpira tuli control game yote ilikuwa ni ya kwetu, lakini tatizo lilikuwa ni finishing. Wachezaji wangu wamepata nafasi kipindi cha kwanza zaidi ya 4 ndani ya 12, lakini ni kutofautisha kati ya finishing na shooting. Finishing ni tendo tu la kumaliziaji. Sasa wanafanya shooting ambayo ni jaribio la kufunga, lakini vinginevyo afu ya pili wamejirekebisha, na pamoja na wao kukaa nyuma walikuwa wanatumia nafasi na kuingia moja moja na kuweza kupenetrate nyuma ya madefender. Kwa hiyo tunashukuru tumeweza kuimaliza game kwa ushindi wa goli 4-1. Ni hatua nzuri.
Mwalimu leo umempa nafasi Wandwe ya kwanza kabisa kuanza. Natamani kujua performance yake imekuridhisha kwa kiasi gani kwa kile ambacho umekiona kwa dakika zote 90.
Ya, performance sio mbaya, na hasa ukizingatia ni mechi yake ya kwanza, makosa yapo lakini ni ya kawaida ambayo tunaweza kuyarekebisha, lakini kwa upande mmoja naweza nikasema akacheza vizuri kwa sababu mwanzo mzuri.
Mechi hii na matokeo yake yanakupa ari na morali kiasi gani kuelekea kwenye mechi dhidi ya Biashara?
Yananipa ari kubwa kwa sababu mechi ya Biashara ni mechi moja muhimu kwa sababu tumewazidi pointi moja. Kwa hiyo kwa kila jinsi lazima tuweze kuwin ili angalau tuache gap, angalau tuwe katika nafasi nzuri ya kushinda.
Mwalimu, kila lenye heri na hongera.
Haya, asante.
Haya, huyu ni Mbwana Makata akiwa amezungumza pamoja nasi mara baada ya dakika 90 kutamatika. Lakini kocha Hassan, imekuwa ni mechi ngumu kwa kiasi gani? Umepoteza tena kwa idadi kubwa ya mabao coach. Nini shida?
Ni kweli nimepoteza kwa idadi kubwa magoli, lakini kuna makosa ya watu sasa wanaanza kuyafanya makosa binafsi ya mtu binafsi, si timu. Kwa hiyo nafikia nitarudi katika uwanja wangu wa mazoezi na nitaweza kuyazungumza hayo na kuweza kuyarekebisha ili yasiweze kujirudia, kwa sababu sihitaji makosa yale ambayo yanaweza kujirudia rudia. Ukikaa ukiangalia mechi iliyopita nimejaribu kubadilisha timu, nimejaribu kubadilisha timu katika safu yote ya ulinzi. Umeona kabisa kuna watu wawili pale walikuwa wanaanza, lakini leo hawakuanza, wameanza watu wengine. Kwa hiyo nipo katika aina ya kutaka kuitengeneza timu kwa sababu nina muda mchache katika timu na nataka nifanye kitu.
Lakini mwalimu, timu licha ya kwamba inaruhusu kufungwa, lakini bado kwenye safu ya ushambuliaji mambo hayajakaa vizuri, licha ya kwamba kwenye michezo mitatu iliyopita mmefunga magoli mawili tu kwenye michezo mitatu dhidi ya TMA, dhidi ya Mbuni na dhidi ya Pamba Jiji.
Ni kweli kama unavyoiona, kwa sababu timu iliyoanza si hii. Timu iliyoanza sio hii, na maana kwamba saizi nipo katika hali ya kutaka kutengeneza timu. Nataka kuitengeneza timu ili kumbani iweze kusogea. Unaona? Lazima muunganiko uweze kuwepo.
Kwa hiki ambacho umekiona mwalimu, sasa kuelekea mechi ya Copco, nini unakwenda kukifanya kwenye uwanja wa mazoezi?
Katika uwanja wa mazoezi nitaenda kuyadhibiti kwanza makosa haya yaliyoweza kufanyika. Alafu then tupange mpango mkakati nini tutataka kufanya, kwa sababu bado tuna mechi nyingine tena ya away ni hapa hapa Nyamagana. Yeah.
Kila lenye heri mwalimu.
Asante sana.
Haya, huyo ni mwalimu wa Stand United tukiwa tumetamatisha naye, lakini sasa hapa nakwenda kuzungumza na nahodha wa kikosi cha Stand United Andrew William kujua nini ambacho kimewakuta hasa kwa upande wa wachezaji kwa dakika 90 za mchezo wa leo. Lakini Andrew, imekuwa ni mechi nyingine ambayo mnapoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Shida iko wapi hasa kwenye sehemu ya ulinzi ambayo wewe pia unaicheza hiyo? Bado mnaonekana kuwa na mapungufu mengi sana.
Kwanza yote kwa yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mchezo salama. Haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Tumejaribu kuwaheshimu kwa kiasi chake wapinzani wetu, lakini wametumia mistake tulizozifanya na wametuadhibu. Mimi naamini mwalimu ameona. Naamini mazoezini ataenda kushughulikia ile sehemu ambayo tumefanya mistake. Naamini tutaenda kurekebisha kikosi chetu.
Lakini kuna nyinyi wachezaji huwa mnaongea nini? Mmepata goli 6, mmefungwa dhidi ya TMA, mmepoteza pia kwa goli 4 dhidi ya Mbuni, leo tena goli nyingine 4. Nyinyi wachezaji ujumbe wenu pengine mnaambiana nini ukiwa wewe ni nahodha pia?
Narudia kauli yangu kwamba mwalimu kile anachotrain tunakishika, isipokuwa tu mchezo wa mpira wa miguu ukifanya mistake tu mwenzako anakuadhibu. Mimi na imani huu ni upepo tu ambao tunaupitia, upepo niseme mbaya. Na imani hapa mbeleni mwalimu atarekebisha mistake zinazotokea, tutaenda kufanya vizuri inshallah.
Naelekea mchezo dhidi ya Copco sasa. Nyinyi kama wachezaji mna lipi la kuambia mashabiki wenu?
Sisi kwanza tunahitaji support ya mashabiki wetu na imani wakitokea tutaweza kuwafurahisha.
Kila lenye heri.
Nashukuru sana.
Haya, huyu ni Andrew William kwa upande wa Stand United, lakini hapa niko na mkongwe Harun Athumani Chanongo. Umewaadhibu waajili wako wa zamani Harun. Ilikuwa ni mechi ya namna gani na pengine performance yenu nyinyi kama wachezaji kwa upande wako unaizungumziaje?
Kwanza cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo yaliokuwa mazuri kwetu. Mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa sio rahisi. Hawa wamekuja na mfumo sana wa kuzuia. Kwa hiyo tunashukuru Mungu mpaka off time tukapata goli moja. Naamini ndio tukaanza kutengeneza nafasi zaidi. Kwa mpaka mechi imeisha, basi tunashukuru Mungu tumepata matokeo mazuri.
Mwalimu huwa anawaambia nini na siri yenu hasa ipi mnapokuwa katika ardhi ya nyumbani? Hamjapoteza mchezo wote sofa mpaka sasa.
Mimi nadhani mwalimu anasisitiza sana kujitoa. Ukiacha mbali kila mtu ana kipaji chake na maelezo na mafunzo ya mwalimu. Kikubwa kila mtu ajitoe kwa upande wake. Naamini matokeo yatapatikana kila mechi.
Ndio matop scorer nyinyi, wewe pamoja na Mudathiri Abdullah pale, bado mnavutana vutana sana pale. Pengine bado unaamini una uwezo wa kuweka mabao zaidi msimu huu?
Naamini. So kutokana na walimu tuliokuwa nao, naamini nitaendelea kufunga.
Unakuja biashara sasa hapa, unawaambiaje mashabiki wa Pamba Jiji?
Kikubwa tuungane kama wanavyotusupport kama hivi. So naamini matokeo yatapatikana. Umoja wao na umoja wetu sisi, naamini tutashinda kila mechi inayofuata.
Hongera na kila laheri.
Nashukuru.
Huyu ni Harun Chanongo akiwa ametamatisha pamoja nasi, na umesikia pia tathmini za makocha wa timu zote mbili, ikiwa tunazungumzia kile ambacho kimetokea hapa katika uwanja wa Nyamagana kwa dakika zote 90. Mwenyeji Pamba Jiji ameondoka na alama 3 na ushindi wa mabao 4-1. Mimi sina la ziada, naitwa Tagato James Tagato, lakini kwa sasa tunarejesha matangazo studio kwa ajili ya kupata uchambuzi wa kile ambacho kimetokea kwa dakika 90. Kesho kuna
NBC Championship League. Championship League. Highlights.